Na mwisho nimalizie kwa kuwaaga. Nimekaa hapa nanyi Mwanza tangu sijui mwezi 28 ule Shaabani mpaka 6 Ramadhani, inshallah naondoka narudi nyumbani visiwani. Lakini wanasema watu algharibu a'ma walau kana basira, mgeni mahala huwa ni kipofu, hata kama macho anayo ni kipofu. Kwa hiyo munisamehe kwa lolote ambalo nimelifanya kinyume na taratibu za watu wa Mwanza, nilipowakosea adabu, nilipotumia neno ambalo halifanani na hapa, au nimetenda kitendo hapa hakikubaliki, munisamehe. Itakuwa ni kwa udhaifu wangu wa kibinadamu, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu, atupe wepesi wa kutekeleza mema yenye maslahi nasi, na muda wetu ukifika achukue roho zake hali ya kuwa akaridhika nasi, na huko tunakokwenda akatuorodheshe kwenye makundi ya waja wake wema.
Sheikh Msellem, sisi hatuna la kusema. Mtume anasema mtu akufanyia wema, yani ablagha thanaa, yani ili dua iliyokuwa nzuri kushinda yote kwa yule akufanyia wema ni kumwambia mtu jazakallahu khairan. Sisi tunakuombea dua kwa Allah, Allah akupe umri mrefu, akujalie kila la kheri na akupe mwisho uliokuwa mwema wewe na sisi, na akupe afya njema na akukinge na kila jicho lenye husda juu yako.
Amin. Amin.
Kwa kweli kazi uliofanya ni kubwa.
Wallahi elimu tulipata ni elimu kubwa sana. Kwa hiyo ni juu yetu tu kuyaweka katika utekelezaji yale yote ambayo tumeyapata.
Fuatilia sana darasa la Sheikh Msellem Ally. Kwa kweli tunashukuru sana shehe wetu kwa kukubali kukaa naye. Tunashukuru sana kwa kweli, alhamdulillah. Tumepata mawaidha yake na tutayafanyia kazi inshallah.
Mimi nahuzunika kuondoka Mwanza kwa sababu ya mambo yalivyopangwa, ndo hatuna jinsi. Kwa hiyo nakushukuruni kwa wema wenu ambao mmetupokea inshallah, alhamdulillah.
Tunashukuru kwa ajili ya elimu tuliopata kutoka kwa shehe wetu Sheikh Ali Msellem. Ilikuwa ni darasa nzuri, tumejifunza vitu vingi sana.
Tunahuzunika sana, tunahuzunika sana sana kwa kumwaga leo hii shekh wetu kipenzi chetu.
Tumefarijika na tumepata faida kubwa kwa ujio wake kwa muda wa siku hizi 15 tuliokuwa naye mpaka leo. Tunamwombea Allah amwafikishe salama na amfikishe salama Zanzibar.
Sote msikiti mzima wallahi tuna huzuni, mpaka nimemwona shekhe wetu Sheikh Hamza katoa machozi, hata sie pia pembeni tumejipanguza kwa vitambaa. Wallahi tunasikitika.